Usiku wa mvua nene ulioambatana na radi, taa za mtaa zilikuwa zikidondoka mwanga hafifu uliotisha. Mjini kulikuwa na hoteli moja kongwe iliyosimama katikati ya vichochoro vya Magomeni. Iliitwa Nyota Inn, lakini jina hilo halikulingana na giza lililojificha ndani yake. Kwenye hoteli hiyo kulikuwa na chumba kimoja kilichotisha kila mtu, chumba namba 7. Wageni waliosema wamekodi humo mara nyingi hawakuonekana tena asubuhi, na wale waliowahi kutoka wakiwa hali walibeba majeraha ya akili yaliyodumu maisha yote. Ni hoteli ambayo kila mhudumu alikuwa na amri moja kuu: usimruhusu mgeni yoyote kuingia chumba hicho usiku. Lakini kama ilivyo kawaida, kila sheria huwa na anayethubutu kuivunja. Ukiona mwiko unaheshimiwa mno, hapo ndipo roho za giza huishi. Siku hiyo kulikuwa na mvulana kijana, msafiri kutoka mbali, aliyekosa chumba cha kulala. Alikuwa amechelewa safari na hoteli nyingine zote zilijaa. Kwa hasira na uchovu, alijikuta akikanyaga sakafu ya mbao za Nyota Inn. Mhudumu wa mapokezi alimwangalia kwa macho ya ajabu, kana kwamba alimjua kwa muda mrefu. "Karibu sana, lakini usiku huu tumebaki na chumba kimoja tu," alisema kwa sauti ya kubembeleza. Kisha akatulia na kutamka maneno yaliyovaa baridi. Ni chumba namba 7. Moyo wa kijana ulibisha hodi kifuani mwake. Alihisi maneno hayo kama laana, lakini usingizi ulikuwa umemlemea. Alikubali bila kufikiri mara mbili. Hapo ndipo kosa la kwanza lilifanyika, kusikiliza mwili badala ya kusikiliza roho. Mhudumu alitoa ufunguo wa zamani wenye kutu na harufu ya chuma kilichooza. Kwenye funguo kulikuwa na alama ya ajabu, herufi X ndogo, kana kwamba ni onyo. Kijana alitabasamu, akidhani ni pambo la zamani. Alipopanda ngazi kuelekea juu, sakafu za mbao zililia kwa sauti ya maumivu. Kila hatua ilionekana kama kulivuruga giza lililolala humo. Korido ilikuwa na picha za zamani, nyuso za watu waliotazama moja kwa moja machoni mwake. Mwisho wa korido, mlango wa kahawia wenye namba 7 uliinuka kimya. Ilionekana kana kwamba ulikuwa hai, ukimsubiri. Ulikuwa mlango tofauti na yote, mzito, wenye harufu ya ukungu na damu iliyokauka. Kijana alifungua mlango huo kwa shida na upepo baridi ukapuliza ndani. Chumba kilikuwa na kitanda cha chuma, kioo kikubwa ukutani na pazia jeupe lililochafuka na doa za hudarunji. Kila kitu kilionekana kimya mno, kimya kisichokuwa cha kawaida. Ukiona ukimya unasema zaidi ya kelele, hapo ndipo unapaswa kuogopa. Lakini kijana huyu hakuogopa, japo alianza kupata wasiwasi na kuwa na mashaka. Alijaribu kulala, lakini kila mara taa ya korido iliwaka na kuzima yenyewe. Saa ya ukutani ilibaki imesimama saa 5:45 usiku. Haikusogea hata sekunde moja. Lakini moyo wake ulijua kuna kitu kinakaribia. Ghafla alisikia sauti ndogo ya mwanamke akinong'ona, "Nani yuko kitandani kwangu?" Alipoamka chumba kilikuwa tupu, pazia likiyumba kama mtu amepita. Alihisi macho yakimtazama kupitia kioo. Kwenye tafakuri yake hakujiona peke yake. Kulikuwa na kivuli kingine nyuma yake. Kivuli kilikuwa na macho mekundu yaliyomlenga moja kwa moja. Kwa hofu aligeuka haraka, lakini hakukuwa na mtu. Kitanda kilitetemeka kidogo, kana kwamba kuna mtu mwingine amelala pembeni mwake. Kelele ndogo ya kucha kukwaruza sakafu ilianza kusikika taratibu ikimkaribia. Ndipo mlango ukapigwa hodi mara tatu mfululizo. Ko, ko, ko. Sauti ya mhudumu ikaja, lakini ilisikika kwa mbali mno. "Nilikuonya, usifungue mlango ukisikia hodi usiku." Na hapo ndipo usiku wake ukageuka kwa kaburi lililo hai.
Kijana alikaa kitandani, macho yake yamefunguka kwa hofu. Hodi zile tatu bado zilidunda ndani ya kichwa chake. Lakini sasa kulikuwa na kimya, kimya kizito, kana kwamba nyumba nzima imekufa. Aliamua kujifanya jasiri. Alipiga kelele.
Ni nani hapo nje? Hakuna aliyejibu, bali kioo cha ukutani kilianza kutetemeka kana kwamba kinataka kupasuka. Ukimya usiotoa majibu huwa unaleta majibu kutoka kuzimu. Alipoelekeza macho kwenye kioo, safari hii hakujiona tena. Badala yake aliona chumba kikiwa tupu na mtu akiwa amenyongwa kwenye dari. Sura ya maiti huyo ilikuwa imetazama moja kwa moja machoni mwake. Kwa haraka alijifunika shuka, akijaribu kupuuza maono hayo. Lakini miguu yake ilihisi baridi, kana kwamba kuna mtu anapita chini ya kitanda. Aliinama kutazama, giza totoro pekee lilikuwa pale. Ghafla alisikia mlio wa saa ukianza kusonga tena. Sekunde zikaanza kusikika kwa sauti kubwa mno. Tik tok, tik tok. Na kila sekunde ilionekana kama sauti ya kaburi likizibwa. Saa ilipogonga saa 6 kasoro robo, pazia lilisimama tuli, halikutikisika tena. Kisha doa la damu likaanza kusambaa taratibu kwenye kitambaa chake jeupe. Harufu ya damu mbichi ilijaa hewani. Harufu ya damu kwenye chumba kisichokuwa na mtu ni ujumbe, ujumbe kutoka kwa waliotangulia. Mlio wa kupiga hodi ulirudi, safari hii kwa nguvu zaidi. Koo, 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 koo. Kijana alifumba macho na kuziba masikio, lakini bado aliisikia ikipenya mwilini mwake. Kilikuwa kitu ambacho hakiwezi kupuuzwa. Mlango ulianza kufunguka taratibu bila kuguswa. Nuru hafifu kutoka korido ilimiminika ndani, lakini hakukuwa na mtu nje. Badala yake, kivuli cheusi kiliingia na kusimama katikati ya chumba. Kivuli hicho hakikuwa na uso, bali kilikuwa na mikono mirefu sana, mikono iliyokuwa ikinyoosha kuelekea kwake, ikitikisika kama mizabibu ya giza. Kijana alipiga kelele kwa nguvu, lakini sauti yake haikutoka. Alihisi mwili wake ukishikiliwa baridi, akivutwa chini ya kitanda. Alijaribu kupiga mateke, lakini kila alichokigusa kilikuwa hewa tupu. Ndipo kioo kikapasuka, vipande vikitawanyika kila kona, na kutoka kwenye kioo kilichopasuka, sura nyingi zilianza kuonekana. Wanaume, wanawake, hata watoto, wote wakiwa na macho mekundu na nyuso zilizochakaa. Walikuwa wakimwangalia kijana huyo, kana kwamba wanamsubiri ajiunge nao. Mmoja ya sura hizo ikazungumza kwa sauti ya chuma iliyopasuka. Kila aliyelala hapa hakuondoka peke yake. Hii leo wewe ni wetu. Maneno hayo yalivuma kana kwamba ukuta mzima ulizungumza. Kijana alijitahidi kufika mlangoni, lakini ulikuwa mzito kama mawe. Vidole vyake vilikuwa vinasogea polepole, lakini kila mara mlango ulisogea mbali zaidi. Ni kama alikuwa anakimbia ndoto isiyo na mwisho. Kwa hofu, aliinama tena kutazama chini ya kitanda. Safari hii hakukuwa na giza pekee, kulikuwa na macho ya mtoto mdogo yakimtazama. Mtoto huyo alitabasamu na meno yaliyooza na kusema, "Karibu nyumbani." Wakati huo huo, taa zote za hoteli nzima zilikatika. Chumba kiliingia gizani, na kilichosalia ni pumzi yake ya hofu na nyayo zinazomkaribia. Na saa ilipogonga saa 6 kamili, mlango ukajifunga kwa kishindo na mwisho. Na hapo ndipo usiku ukawa mzito kuliko kaburi, na chumba namba 7 kikapata mgeni wake mpya.
Ndani ya giza la chumba, pumzi ya kijana ilikuwa nzito na ya haraka. Alijua sasa kwamba hakuwa peke yake. Kila pembe ya chumba ilikuwa ikicheza na giza lililo hai. Ghafla, kioo kilichovunjika kilianza kukusanyika chenyewe sakafuni. Vipande vya vioo vilijipanga kama fumbo, vikaunda uso wa mwanamke asiye na macho. Alinong'ona, "Hapa hakuna mwokozi." Ukiona kitu kinajijenga chenyewe gizani, fahamu umeshazuka mpaka wa kawaida. Kitanda kilitetemeka ghafla na kamba nene ikaning'inia kutoka dari. Ilizunguka shingo ya kijana bila kuguswa na mkono wowote. Akajikuta akinyanyuliwa hewani taratibu, miguu ikicheza bure. Alihangaika, akapiga kelele, lakini kelele hizo zikamezwa na chumba. Badala yake, Kuta zikajibu kwa sauti za watu wengi waliolia kwa uchungu. Kila sauti ililia jina lake kana kwamba walimfahamu. Korido ya nje ilisikika kama kuna mtu anatembea, hatua nzito zikikaribia. Mlango ukatetemeka na mhudumu wa hoteli akajitokeza. Lakini sura yake sasa haikuwa ya mwanadamu. Macho yake yalikuwa mekundu na meno marefu. "Nilikuonya," alisema mhudumu kwa sauti ya mchanganyiko wa watu wengi, "lakini ukaingia. Hapa hakuna kutoka." Alinyanyua mkono na chumba kikazidi kuwa cheusi. Ghafla, kamba ikakatika na kijana akaanguka sakafuni. Alipoamka, hakuona chumba tena. Alikuwa katikati ya kaburi kubwa lenye makaburi saba yaliyopangwa mstari, na kaburi la saba likiwa wazi likimsubiri. Kila namba hubeba maana yake, na saba lilikuwa lango la mwisho. Ndipo sura za wafu wote waliotangulia zikajitokeza kutoka kwenye makaburi hayo. Wote wakamsogelea polepole, wakinyosha mikono yao. Walipiga kelele kwa sauti moja, "Jiunge nasi." Kijana alijaribu kukimbia, lakini ardhi iligeuka kuwa matope mazito yaliyomvuta chini. Mikono kutoka ardhini ikamshika miguu, ikimvuta zaidi na zaidi. Alilia, machozi yakichanganyika na matope. Kwa mbali aliona tena mlango wa chumba namba 7 ukiangaza kama mwanga wa pekee. Alikimbilia humo kwa nguvu, akijua huo ndio wokovu wake. Lakini kila hatua aliyoichukua, mlango ulionekana ukihamia mbali zaidi. Kivuli kikubwa kikamziba njia. Kivuli hicho kilikuwa na miili saba iliyounganishwa pamoja, uso wake ukibadilika badilika kila sekunde. Macho yake yalikuwa shimo la giza lisilo na mwisho. "Ukilala hapa, hutatoka tena," kivuli kiliongea kwa sauti kama radi. Mdomo wake ulipanuka, ukafunika anga lote. Kijana alihisi akimezwa taratibu ndani ya giza hilo. Katika sekunde za mwisho alisikiliza sauti ndogo ya mwanamke akimnong'oneza sikioni, "Ukiona saa ikigonga 6, kumbuka, usifunge macho." Lakini tayari giza lilimfunika mzima mzima. Mlango wa chumba namba 7 ukafungwa kwa kishindo kizito. Korido ikawa kimya tena, kana kwamba hakuna kilichotokea. Na funguo ile yenye alama ya X ikajitokeza mezani mapokezi. Asubuhi iliyofuata, mhudumu alitabasamu kwa utulivu wa kitisha. "Mgeni wetu ameondoka," alisema kwa sauti tulivu. Lakini kwenye daftari la wageni, jina la kijana lilikuwa limeandikwa na damu chini ya namba 7. Na hapo ndipo chumba namba 7 kikajaza historia yake kwa damu nyingine mpya.
Kijana alipofumba macho na kuruka kuelekea mwanga, alihisi uzito ukimwondoka mwilini. Lakini alipoamka hakuwa tena kwenye chumba, alikuwa kwenye kaburi lililofunikwa na majani ya zamani. Sauti za roho zilikuwa mbali, lakini bado zilimlilia. Alitazama mikononi mwake, kulikuwa na alama ya damu iliyochora herufi X sawasawa na ile kwenye funguo. Akajua sasa giza lilikuwa limemchagua, na haijalishi alikimbia wapi, roho hizo zingembeba. Alitembea taratibu kuelekea barabarani, lakini kila mtu aliyekutana naye alimwangalia kana kwamba anamjua. Macho ya watu yaligeuka mekundu kwa sekunde moja, kisha kurudi kawaida. Kila tabasamu lilimwambia kitu kimoja: umeshakuwa wetu. Usiku ulipofika tena, kijana akajikuta amevutwa bila kutaka kurudi Nyota Inn. Miguu yake haikusikia udhaifu, bali giza lilimlazimisha. Mlango wa hoteli ulijifungua wenyewe, kana kwamba ulikuwa ukimsubiri tangu awali. Mhudumu yule yule alikuwa pale, lakini sasa hakujificha tena. Uso wake ulikuwa umechanika kama ngozi ya mtu aliyeteketea. Akasema, kila mgeni hujaribu kuondoka, lakini mwisho hujua ukweli. Chumba hiki sio mahali, ni mlango. Ndipo kijana akaelewa. Chumba namba 7 sio ukuta na dari pekee, bali ni lango la roho waliolaaniwa. Kila aliyekanyaga humo, nafsi yake ilikamatwa, na dunia ya nje ilikuwa kivuli tu. Akauliza kwa sauti ya kutetemeka, kwa nini mimi? Kwa nini niteuliwe? Mhudumu akatabasamu kwa meno ya chuma na kusema, kwa sababu uliingia ukiamini mwili wako kuliko roho yako. Hapo ndipo hukumu inaanza. Chumba kikafunguka mbele yake, na safari hii hakukuwa na kitanda wala kioo. Badala yake
Kulikuwa na meza kubwa ya mawe na majina ya mamia ya watu yaliyochongwa kwa damu. Alipoangalia kwa makini, jina lake liliwaka moto hapo juu. Roho zilianza kuzunguka, zikimuimbia wimbo wa ajabu, wimbo wa kukaribisha. Alijua sasa kwamba hakuwa na nafasi ya kuokoka. Ndipo akakumbuka sauti ya mwanamke aliyemnong'oneza, saa ya 6, usifunge macho. Saa ilianza kusogea tena, tik tok, tik tok. Moyo wake ulipiga kwa nguvu. Alijua ikiwa akifumba macho, roho zingemnyonya. Hivyo aliamua kutazama moja kwa moja kwenye giza. Dakika ya mwisho ikakaribia na roho zikajionyesha kikamilifu. Moja ilikuwa ni msichana mdogo aliyenyongwa humo zamani, mwingine ni mwanaume tajiri aliyepotea miaka 50 iliyopita. Wote walilia kwa sauti moja, jiunge nasi. Lakini kijana hakupiga kelele wala kukimbia. Alisimama na kusema, kama lazima niwe miongoni mwenu, basi nitaingia nikijua siri yenu. Nuru ndogo iliwaka machoni mwake na roho zikashangala. Mhudumu akajitokeza tena, akasema, hapo ndipo umetofautiana na wote waliopita. Wengine walikimbia, wengine walilia, lakini wewe umekubali. Na kwa hiyo hutakufa, bali utakuwa mhudumu mpya. Chumba kikatetemeka, kioo kikajengwa upya na funguo ya zamani ikarudi mkononi mwake. Sauti kubwa ikasema, kila kizazi lazima kionekane na mhudumu mpya, na sasa wewe ndiye mlinda wa mlango. Asubuhi iliyofuata, hoteli ya Nyota Inn ilionekana tulivu kama kawaida. Wageni wapya waliingia wakidhani ni hoteli ya kawaida tu, lakini pale mezani mhudumu mpya alikuwa ameketi, kijana yule yule wa usiku wa giza. Tabasamu lake lilikuwa laini, lakini macho yake yalificha kitu, kitu cha giza kilicho hai ndani yake. Na sasa chumba namba 7 kimepata mlinda mpya. Kila kizazi hupokea mhudumu wake, na kila mhudumu hubeba laana ya roho zilizokwama. Hakuna aliyeweza kulivunja. Kila mara ninapowaza juu ya simulizi hili, najiuliza swali moja. Je, laana ni kitu tunachoachiwa au ni kitu tunachokikaribisha kwa hiari? Kijana huyu aliingia akijua amechoka, akihitaji kulala, lakini mwili ulipoamua badala ya roho, hukumu ikaanza. Ni funzo la giza kwamba milango mingine haifai kufungua hata ukiwa na sababu. Chumba namba 7 sio hadithi ya kutisha pekee, ni kioo kinachoonyesha udhaifu wa mwanadamu, tamaa ya kupuuza ishara na kutaka kujaribu miko. Na kila mara tunapothubutu, giza linapata nafasi yake. Giza la Nyota Inn linaendelea na funguo yenye alama ya X bado ipo mezani ikimsubiri mgeni mwingine. Je, utakayeingia usiku ujao huenda ukawa wewe? Chumba namba 7, usiku haumaliziki. Ikiwa simulizi hii imekugusa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kwa sababu simulizi zinazofuata zitakuwa na giza zito zaidi. Karibu tena kwenye MK Mastori, mahali papona hadithi zinazoishi na hofu haifi.